Unachokitazama ni juu ya uwanja wa CCM Kirumba, sehemu ambayo itakwenda kuchezwa mchezo ligi kuu Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC, kati ya mwenyeji Geita Gold wakisafiri takriban kilomita kadhaa kutoka mjini Geita mpaka hapa Mwanza kuwafuata mnyama Simba Sports Club, ambapo wanakuja kutumia uwanja huu, na hilo unalitazama hapo ni geti kuu la kuingilia katika uwanja huu, na kama ambavyo unaona hali ilivyo kiukweli, kiuhalisia, kutokana na ukubwa wa mchezo na timu zinakwenda kukutana, hali ya mashabiki bado sio nzuri. Ni tuseme tu wazi kwamba mashabiki ni wachache kweli kweli, na hivyo ndivyo mbona geti kuu lilivyo. Unaona tu mastoati hapo na baadhi ya viongozi wakiwa bado wanaweza kuweka mambo sawa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na ukitoka tu hali hivyo ndivyo ambavyo inaonekana. Mashabiki ni wachache, mashabiki ni hakuna, jezi ni nyingi kuliko mashabiki. Sijui ni kwa nini, huenda ni kwa kile ambacho watu hawakukitarajia katika mchezo wa Azam FC. Huenda kama mnyama angepata matokeo ya alama tatu katika mchezo ule, huenda angeibua zaidi hisia za mashabiki kuja kuisupport pia katika mchezo huu dhidi ya Geita Gold ambao wao wako nyumbani. Hizo ni jezi kama unavyokuambia, ukitazama jezi hapo kwa haraka katika majezi 18 hivi, lakini watu ambao umeona wamevaa jezi hawazidi hata wawili. Hii inashangaza. Geita Gold nao wapo. Hii inamaanisha kwamba nao wana imani kubwa na kile ambacho kinakwenda kutokea majira ya saa 10. Geita Gold akiwa mwenyeji dhidi ya mnyama Simba Sports Club ambaye anakwenda kulisaka alama tatu katika ardhi ya Amos Makalla, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambapo mnyama anakwenda kutoa alama tatu akitoka kupata alama moja dhidi ya Azam FC, akifikisha alama zake 30 kutafuta alama 33 mbele ya vinara Young Africans ambao katika nafasi ya kwanza, ambao jana alitamatisha duru la kwanza kwa kuweza kumkanda ama kumfunga Tanzania Prisons katika kuadhimisha ile miaka yao 89 ya kuzaliwa Young Africans katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Magoli mawili yakifungwa na nyota Clement Mzize Clementinho, bila kumsahau pia Pacome Zouzoua raia wa Ivory Coast, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora. Hapa Mwanza shughuli ni moja leo hii, mnyama Simba Sports Club akialikwa dhidi ya Geita Gold, na hapo pembeni ni miongoni mwa mageti pia ambalo linapatikana katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Mageti yako wazi, lakini bado mashabiki wanaingia mmoja mmoja kwa kiuhalisia, lakini pia tiketi zikiendelea kuuzwa. Labda muda bado, lakini majira ya saa 8 ni muda mchache, timu zitakuja hapa, lakini mashabiki bado sio wengi, tofauti na mchezo dhidi ya Azam FC. Saizi mageti yalikuwa yamefurika kweli kweli, mageti yalikuwa yana mashabiki wengi wakigombania kuingia ndani kwenda kushuhudia miongoni mwa dabi bora, dabi ya Mzizima kati ya Azam FC dhidi ya mnyama ambao Simba Sports walikuwa nyumbani katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Huduma nyingine zinaendelea kama ambavyo unaona watu wakiendelea kufanya biashara zao kuhakikisha kwamba wanajipatia riziki ndogo ndogo, lakini pia wengine wakiendelea kufanya biashara ya jezi nje ya uwanja huu. Kipi ambacho kitakwenda kutokea majira ya saa 10? Geita Gold wakitafuta alama tatu, lakini Simba Sports nao wakitafuta alama tatu kukaa katika nafasi nzuri zaidi. Moja mmoja mashabiki wakiwa sasa wanajongea ama wanaelekea kuingia ndani mwa uwanja huo. Na hivyo ndivyo ambavyo naweza kuoniko pia na Alhaji Zuberi Mputa miongoni mwa waandishi wa habari ambao wako hapa nao kuhakikisha kwamba anakwenda kushuhudia miongoni mwa ile michezo minne ambayo ilikuwepo katika ile ramani ya mnyama Simba Sports Club kutafuta alama 12, mpaka sasa akiwa ameshazinasa alama 7 tu, akisalia na mchezo mmoja ambao kama atashinda basi atakuwa amefikisha alama 10 katika zile alama 12, maana yake atakuwa amepoteza alama 12. Alhaji Zuberi King Mputa.
Ambie ndugu yangu.
Uko poa?
Mambo mazuri?
Bana, hii si kawaida. Mnyama ni miongoni mwa timu kubwa katika ligi kuu ya NBC. Timu zile mbili Simba na Yanga, mnyama kwa hali ilivyo saa 8 mashabiki ni wachache sana.
Ingekuwa Dar es Salaam tusingeshangaa kwa sababu watu wa Dar es Salaam ni kama tayari wamekwisha kuzoea hivyo, lakini mkoani nafikiri kilichowaathiri Geita ni kutanguliwa na mchezo wa Azam FC. Ule ulikuwa mchezo mkubwa ambao nafikiri mashabiki wapenzi wa soka walikuwa wamewekeza zaidi kwenda kushuhudia mchezo ule. Ukiambiwa dabi inachezwa jirani yako, lazima uhakikishe kwamba unakuwa miongoni mwa mashuhuda wanaoshuhudia dabi. Sasa kama watu walitumia gharama kubwa katika maandalizi ya kushuhudia mchezo ule dhidi ya Azam FC, kwa hivyo najua wapo ambao hawawezi. Kuna watu wanatoka maeneo tofauti tofauti. Hii ni kanda ya Ziwa, wapo wanaotoka Shinyanga, Geita wenyewe kule, watu wa Bariadi huko mkoani Simiyu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hawawezi kwenda, umeondoka Ijumaa, umekuja Ijumaa, alafu umeondoka Jumatatu tena unakuja. Nafikiri hiyo ndio changamoto ambayo imeweza kuwaathiri Geita katika mchezo wa Hivi leo hauvutii kwa hali ya nje, lakini tusubiri kuona dakika 90 zitakuwaje, lakini kiuhalisia ni mchezo ambao hauvutii kwa kushuhudia, kwa maana kwa mashabiki wenyewe namna ambavyo wanauona na ladha ya nje haivutii kulingana na mazingira hivyo. Unaona mstari ni mdogo sana, saa 8 hii watu ndo wananunua tiketi, watu wachache sana ambao wanaonekana. Kwa hivyo ni kitu ambacho
Lakini pia kitu ambacho kinanishangaza, mashabiki wa mnyama ni kama ni wachache hivi, kwa sababu kutazama kwenye mstari kutoka pale mbele jezi za mnyama Simba Sports Club ni tatu.
Nafikiri ndio kitu ambacho nimekuambia, wengi wanatoka maeneo tofauti tofauti. Wa hapa mjini unajua tena shughuli za mjini, pilika pilika za hapa na pale. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti, hususan wale ambao wanatoka nje ya mji, hawezi kuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili afu Jumatatu tena unakuja tena, ukizingatia ni siku mbili za kazi hizo. Kwa maana Ijumaa umekuja ilikuwa siku ya kazi, vile sasa umeiua siku moja ya kazi, unarudi tena Jumatatu tena unaua tena siku nyingine. Kwa hiyo kidogo inakuwa kama sio mazingira mazuri, lakini nafikiri ni mchezo ambao tunasubiri tuone matokeo yake yanaweza kutupa ladha nzuri, au pengine labda kama mchezo uliopita Lunyasi angepata matokeo ya ushindi labda tungeona tofauti, au pengine wapo ambao wapo makazini ambao pengine majira ya saa 10 hiyo wanaweza wakaanza safari ya kuja uwanjani, lakini kiukweli hali haifurahishi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Tumezoea hali kama hii sana mkoa, kwa maana Dar es Salaam, lakini mikoani kama hivi tukienda tunakutana na shazi la kutosha, watu ni wengi, mechi inavutia, hamasa ya nje inakuwa kubwa, lakini safari hii Geita nafikiri lengo lao la kuja kucheza mchezo huu hapa katika uwanja wa CCM Kirumba limeuliwa na Simba kuchagua uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo dhidi ya Azam, kwa sababu ulikuwa ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi ya kuvuta hisia za kila mpenzi wa soka ambaye angejitoa popote pale alipo jirani ili kuja kushuhudia mchezo huu. Unashuhudia mashabiki wenyewe wa Simba ambao wengi tulisafiri nao, wengine baada ya mchezo ule uliopita wamekamilisha safari na wamerejea nyumbani. Kwa hivyo inapunguza hata ile ladha kile ambacho wengi walikuwa wanafikiri, na nafikiri ni issue nyingine hapo ni matumizi tu ya gharama ndicho ambacho kinaweza kuathiri.
Sawa, naam bana, hivyo ndivyo ambavyo inaonekana, na hiyo ni barabara ya CCM Kirumba ama barabara ya Kirumba, ambapo mashabiki kwa mbali mmoja mmoja wanaendelea kujongea kuja katika uwanja wa CCM Kirumba kushuhudia mchezo huo wa ligi kuu ya NBC kati ya mwenyeji Geita Gold dhidi ya mnyama Simba Sports Club ambaye amesafiri takriban kilomita 1136 kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam mpaka hapa jijini Mwanza. Endelea kuwa nasi kwa habari tofauti. Asante kwa kuwa nasi kwa muda huu, tukutane wakati mwingine tena.